Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA katika mwaka huu wa fedha inatarajia kutoa mitungi ya gesi takribani 400,000 kwa wananchi yenye thamani ya shilingi bilioni 10. Akizungumza na wananchi wilayani Mbinga leo Julai 23, Mheshimiwa Kapinga amesema lengo la serikali ni kuongeza matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utunzaji wa mazingira na kuwaepusha wananchi na maradhi yatokanayo na matumizi ya nishati isiyokuwa safi.
Kama serikali tunayo mikakati ya kuhakikisha tunaongeza matumizi ya gesi ya kupikia. Mpaka sasa kupitia REA tumeshatoa mitungi ya ruzuku 83,500 yenye thamani ya bilioni 3.5, na mwaka huu wa fedha tutatoa mitungi mingine 452,445 yenye thamani ya shilingi bilioni 10. Nia yetu na dhamira yetu ni kupunguza gharama za matumizi ya kwanza. Aidha, katika kupunguza gharama za kujaza gesi, tunaendelea kuchangia matumizi ya teknolojia ili gesi ya kujaza ipatikane kununua kidogo kidogo kwa bei rahisi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alituelekeza. Tunaendelea kufanya mazungumzo na wadau katika kuongeza mawakala vijijini na kutoa ruzuku kwa mawakala kupitia miradi mbalimbali katika jitihada za kupunguza bei. Kwa jitihada hizi za Mheshimiwa Rais, leo Tanzania inaonekana bayana kuwa kinara kupitia sera mbalimbali na mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa 2024-2034 wenye lengo la kuhakikisha asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Na leo ni siku muhimu sana kwa kweli katika kubadilisha fikra, na ni siku muhimu ya kubadilisha maisha yetu. Ajenda ya nishati safi ya kupikia ni ajenda muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Sio siri, Mheshimiwa Rais ndiye aliyeleta hamasa kubwa sana ya kuongeza matumizi ya gesi ya kupikia.
Kwa upande wake, meneja msaidizi kiufundi kwa wawekezaji miradi kutoka REA, Mhandisi Emmanuel Yesaya, amesema kazi ya Wakala wa Nishati Vijijini ni kuhamasisha na kufadhili miradi ya nishati vijijini pamoja na kujenga uwezo kwa wawekezaji miradi na kuhamasisha utunzaji wa mazingira kupitia miradi ya nishati safi ya kupikia.
Katika kutekeleza majukumu yetu, REA inaongozwa na mpango mkuu wa utekelezaji wa miradi ambao ni Rural Energy Master Plan, ambao umegawanyika katika maeneo mawili: mpango mkuu wa kupeleka umeme vijijini, lakini pia mpango mwingine ni wa kuhamasisha nishati safi ya kupikia maeneo ya vijijini. Nishati safi ya kupikia hupimwa kwa ufanisi, urahisi wa kutumia, upatikanaji, usalama, unafuu na pia isiyowaweka watumiaji katika mazingira hatarishi yenye sumu. Lakini pia nishati safi ya kupikia ni dhana inayotumika kuelezea na kubainisha nishati pamoja na teknolojia ambazo zinatumika katika kuhakikisha kwamba kiwango kidogo cha sumu kinatoka wakati ambapo mtumiaji wa majiko anaitumia. Tunafanya kampeni za nishati safi ya kupikia kuhamasisha. Hii ni kutokana na kupambana na ongezeko la uharibifu wa mazingira pamoja na athari za kiafya, kiuchumi na kijamii zinazotokana na matumizi ya nishati zisizo safi. Takribani watu 33,000 huwa wanafariki dunia kutokana na matumizi ya nishati chafu, na ambapo waathirika zaidi ni akina mama pamoja na watoto.
Mohab TV, Mbinga.